Bro, ni aje?
Poa sana kabisa.
Uko freshi? Hata mimi niko freshi.
Thank you.
Mimi naitwa Kelvin Okumu.
Mi naitwa Titus Mwangi Muchina
Titus Mwangi Muchina.
ama Baba Kenyatta.
Baba Kenyatta.
Kijana wangu aitwa Kenyatta.
Kijana wako anaitwa Kenyatta?
Niko na kijana mmoja, wasichana wawili.
Mbona ukamwita Kenyatta?
Nilimuita Kenyatta juu Kenyatta ndiye alituma nitoke jela.
Jomo nani, Uhuru Muigai.
Uhuru Muigai Kenyatta.
Wewe ndio alituma utoke jela.
Nikashindwa naweza mrudishia shukrani na nini. Nikaona tu kitu naweza mfanya ni kumwita tu mtoto yangu nikizaa mtoto yangu juu yeye alizaliwa na baba yake alimzaa kabla alitoka jela.
Jina. Yeah.
Hata mimi nikizaa wangu nikitoka jela nitamuita Kenya.
Kenyatta.
Tena Kenyatta ni jina kubwa, Kenyatta si jina ndogo, sawa? Na sababu ya kumuita hivyo, niliangalia kwa hii dunia nini naweza fanyia Kenyatta akiwa yeye. Unajua Kenyatta si aliniachilia, ni serikali yake iliniachilia. But at long last yeye ndio mwenye kusemaje hawa watu waachili.
Wachelewe.
So nilishinda kuona naweza mfanyaje, nikaona nikizaa mtoto vile mzee Jomo Kenyatta alizaga akitoka jela akaita Uhuru Muigai Kenyatta, hata mimi nikitoka yangu nitamuita Ivan Kenyatta Mwangi. Alafu tena kwenye naishi Kiamaiko, mzee Kenyatta ndiye alipeanaga hizo ploti na shosho yangu alipeagwa mzee Jomo.
Ivan Kenyatta Mwangi, yes. O mzee Jomo sasa.
Sasa unaona, sasa kuna kitu tunakuwa unique na Kenyatta juu hata yeye alitokaga jela akakuja akazaa, unaona, na akalea, umeshika.
Yes. Okay. Yes.
So hata mimi nilishindwa nimetoka jela, naweza nini ya maana naweza itanisha na yani kitu inaeleweka, unaona. Nikaona alafu kitu fani, baba yangu kwenye naishi, baba yangu ako hai, kwenye naishi 2012 akafanyia Kenyatta campaign. So walipomaliza campaign alitagwa Kenyatta. Unaenda wapi kwa Kenyatta? Unaenda wapi kwa Kenyatta?
So buda yako pia anaitwa Kenyatta.
Sasa mpaka baba yangu jina yake sasa ni Kenyatta, na mimi nakuja kujua nikishatoka.
Ukishatoka Ndonyo.
Mimi sikuwa najua nikiwa ati ndonyo ati babangu ndio Kenyatta kwenye nakaa. Mimi nakutafuta buda yangu nasikia na Karwai. Nashinda nikiuliza madereva na makanga juu buda yangu ni dereva. Umeona Muchina? Muchina ni nani wewe? Unajua mwenye anauliza hakuna mtu kama huku. Sasa nilipopigia step mom nikamuuliza ni aje? Babana nikiuliza huku jina yake naambiwa Muchina hakuna. Baba yako aitwa Kenyatta. Unajua niliposema tu Kenyatta mpaka abiria ndiye ananionyesha Kenyatta ako pale. Sijui kama unashika.
I get.
Umenipata?
Umetoka Ndonyo mwaka gani?
2020 after 15 years,
2020. So umekuwa raya saizi for about 5 years.
5 years nikiwa ninaumia kuliko vile nilikuwa naumia Kamiti.
5 years. Nje unaumia kuliko.
Wa ya bro. Huku zinaumia serious.
Yes, before to get too deep into the story, to get deep, hebu tupe mbona unaumia huku nje kushinda vile ulikuwa unaumia ndani? Na huku uko na freedom.
Huku niko na freedom.
Sasa uko na freedom.
Sawa?
Yes.
Ya kila kitu. I have freedom of everything. But kuna kitu blanda moja iko. Society haijani kubali, haijani accept ile design unajua. Unajua kuna design society na kukubali na design gani? Mwasu wewe ni youth leader. Sasa mimi am 43 years. So I'm a young leader. I'm a youth leader. Sawa? Mimi ni kijana bado. So pande ya youth mimi natosha nisimame kama kwetu sasa hii. Najua ndio hiyo shughuli wako sasa kutafuta youth leader wanataka unipe. Niko na hiyo Kiswahili na najua wanataka kunipe hiyo youth leader na mimi sitaki. Sawa? Juu kitu ya kwanza society yenyewe haijanikubali na tunakosania society kitu moja. Society ya kwetu ni Kiamaiko. Kiamaiko shughuli zote za crime ziko Kiamaiko. Kiamaiko naweza itashana nini? Na Gomora na Sodoma na Gomora. Sawa? Unapata Kiamaiko kwetu mama wa kijiji ako bado kwa corruption, ako bado kwa crime. Kuna ufisadi anafanya. Sawa? Mzee wa kijiji bado kuna ufisadi anafanya juu unapata either vijana wake ni wakora, vijana wake wanauza bangi. Unaelewa kitu kama hiyo? Ndio yeye mwenyewe si mwizi ama yeye mwenyewe afanyi kwa crime, but committee yake umenishika. Sasa mimi nataka kuchange hii community na design gani? Jo mayouthman, wacheni ukora. Na hiyo ukora ile tuna kitu kingine. Crime itakuwa na drugs. Hauwezi ingilia kwa crime kama uvuti drugs. Atuingie kwa crime ndio uingie kwa drugs, uongo mbaya.
Haiwezi.
Unaanza na drugs.
Drugs yenye unaanzaga na unaanzaga na fegi, oris, sawa, mogoka, unaingia ndom, kachavis.
Travis.
Inafika pale hiyo steam asa uisikii, unasikia ni kama tu vile ulikuwa hapo mbeleni. Kwa hiyo harakati unaintroducewa pombe, sawa, unaintroducewa kitu kama cocaine, heroin, unaona?
Yes.
Kwa hiyo sasa ukiingia kwa hiyo stage inabaki sasa hauna do, hauna otherwise, inabidi aje uingie kwa crime.
Uingie sasa uanze kuwapiga.
Sasa uanze kuwa siku hizi nasikia wanasema kuwapona. Nyakati ile kuwa siku nyakati ile kuwa tuende round mwenda, tuende mtupo, round nasikia ni kuwapona.
Tuende tuwapone.
Twende wapone, twende tuenda kupona. Unashika?
Na get.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa society hainikubali juu kuna kitu nakimbizana nayo, na hiyo kitu ndio kwetu Kiamaiko, hiyo ndio cash crop. Bangi, mogoka.
So acha tupause hapo, acha tukule pause. Huyu Mwangi Titus alizaliwa wapi, akagrow wapi na akakuja akaingia crime wapi?
Mimi kwa kuzaliwa nimezaliwa Kiamaiko.
Yes.
Nyakati nikizaliwa iko itako Kiamaiko, iko itako Huruma Kona.
Huruma Kona.
Nyakati ulikuwa sikia mpaka mzungu US anajua Huruma Kona ni nini. Sawa?
Ilikuwa that famous.
Alafu sasa mimi nimezaliwa mwaka mbaya sana juu nimezaliwa mwaka 82. Nyakati coup Kenya inafanyika coup. So mimi nikitoka kwa tumbo ya mamangu, nitoka na ngori. Natoka napata military, wataki ujinga. Huku ni kukungua watu, ngandio ngandio ngandio. Baba yangu sote kitambulisho kwa mdomo, sawa? So kwa miaka kama 10 ya kwanza kabla serikali ya Moi kuwe stable, kulikuwa na harassment Kenya sana. Mtu amezaliwa ma 70s 80s anaelewa kitu nasema. Kutoka 82 mpaka 92 hapo kulikuwa na kamvurutano kwa serikali na raia. Sawa, ni ndio mimi na grow. So naona kuna vitu naona tofauti tofauti, zingine nazikumbukaga, sawa. Mimi niko hapo John Saga, Air Force iko hapo. Na Air Force ndio wanataka kugeuza serikali. Sawa, ndio wameokoa serikali. So hao ndio wanapiga, wako kwa ground. So watu wa kwanza kupigwa ni sisi. Mama yangu, baba yangu, wao ndio wa kwanza kugongwa. Sawa? Juu wanagongwa kitambulisho. Unataka kujulikana kama wewe ni Mkenya, wewe si Mkenya. So, unanipata? Nasema mimi niko na miezi ngapi? Miezi 3. Kupu ikipigana hivyo mimi niko na miezi ngapi?
Tatu.
So kutoka kupu ianze kupigana hivyo miaka 10 ya kwanza, mimi hakuna pale nikaa sweet. Tumeishi tumekimbia. Mimi nimezaliwa kwa City Cotton.
Kimbia.
Mimi sijazaliwa nyumba ya mabati, nyumba ya matope, hizo ni za mabombe.
City Cotton hiyo unamaanisha?
Nyakati yetu. Nyakati yetu mimi nimezaliwa design gani? Mama yangu ilikuwa nafika jioni, hapa hakuna kitu, ni kiwanja, anaanza kuunganisha box. Nakwambia City Cotton, anaanza kuunganisha box. Box anaunganisha design gani? Ni zile box za TV, unajua TV. Sasa kitambo zilikuwa zile box mnono, box yenyewe ni mnono. Sasa anaweka box kama ine hivi, ine hivi, ine hivi. Sawa? Alafu kuna vile zinasimamishwa na miti, zinasimamishwa na miti, zinafungwa na kamba raundi. Kuna karatasi ya black ya juala mnono mzito. Sawa? Hiyo ndio inafunika juu. Siku hiyo ni siku ile hakuna mvua. Nyakati mvua ikinyesha, maisha ni nyingine.
Ngori.
Tunaenda upstairs. Upstairs ni gani? Ni utandaze mawe chini, mawe za kujenga zitandazwe chini. Ziekelewe hivi kama kitanda. Siku hiyo hakuna mattress. Mimi mattress ndio alikuwa na miaka kama 5 6. Siku hiyo ilikuwa ni ngunia inawekwa hizi dhara.
Odhara.
Hizi dhara zimekauka, zimekauka, hizi madhara zimekauka. Madhanje, hizi madhanje zimekauka.
Yes.
Hizo ndio zinawekwa. Sawa?
Yes.
Kwa ngunia inanyoroshwa. Sawa? Sasa ujue hiyo ni bedi yetu. Kuna bedi ya mokoro na mzai. Sasa mimi nakupa story ya pale mimi nalala sasa. Niki mattress ya hiyo mattress ni ngunia, sawa, dhara.
Ya Dhara.
Ukishatandikiwa, ukishalala kunanyesha. Mkuru anarudi anachukua hiyo karatasi ya black, anakufunika nayo juu. Ukishafunikwa ndani, ukishaingia ndani ya blanketi, anakufunikia juu. Anafunga tena pale kwa dimanga. Sawa? So hata maji ikikuja haikufikii wapi?
Hapo juu.
Shida sio hiyo. Shida nyakati hiyo chura ndio ziko cash crop Kenya. Kuru kuru.
So wewe kazi yako ni kupigana na chura. Sawa? Mimi nikuwa mtu naweza kucheza na chura, nikuwa mtu mpaka sana nakishika hivi. Na ugoje chura vile watu wanaogopa chura. Sawa? Hiyo ndio maisha tunaishi ya City Cotton. Hakuna nyumba ya ghorofa Nairobi nyakati hiyo. Nyumba ya ghorofa iko ni KICC. Huko ndiko kuna kupigwa picha. Sasa ukiingia tao kuna hizo nyumba za kitambo kitambo za mawe mawe. Hakuna nyumba ya ghorofa ati mrefu, but estate hakuna nyumba ya mawe. Nikiwa Kiamaiko niko na kasa, grao ya kasa naiona ikiwa usiku ikiwa imewaka naiona mzuri sana. Sawa?
Yes.
So hiyo ndio ile maisha nimegrow. Nikaingia shule Daima. Nyakati hiyo Daima naingia shule, naingia juu ya ball. Mimi ni footballer.
Yeah.
Nimechezea Maisa. Maisa si unaona yuko hapo home.
Yes.
So nimechezea Maisa. Maisa ndio alikuwa ananilipiaga school fees.
School fees.
Coaches wetu walikuwa wananipendaga sana. So kuna vile walikuwa wanachezeaga chezeaga nali school fees mkuru angeko.
Angekosa.
Umenishika? Madhangu kwa kona kahoteli kana kuuza. Sasa ndio nyakati hiyo sasa Kiamaiko imeanza nyumba za mawe zinaundwa.
So time buda anafanya kazi gani?
Sasa nyakati hiyo budangu ni bado ni kadere.
Okay.
Hajaandikwa kwa kampu. Budangu alikuwa kwa kampu kitu 87. Ndiye aliandikwa kwa kampu ya Telecom. Aliandikwa ma 87 sasa. Na bado hiyo kuandikwa miaka 3 miaka 4 ya kwanza bado unajua bado rhythm hujashika mzuri. Umenishika?
Yes.
So maisha ni ile Ikuja 92 tena multiparty ikakuja.
Ngumu.
Si tuko tu Nairobi.
Yes.
Maisha tena ikakuwa tena ni mbaya.
Mbaya.
Yaani nataka kukuibia story na kuoneshaje katika life yangu I'm 43 years sijaika maisha tamu. Mbele ya Mwenyezi Mungu mwenye ananiona. Ndio ananipa uhai na nashukuru kunipitisha maisha ngumu na nashukuru juu I'm a good example kwa watu. Watu yani nikikwambia mpaka ile life napitia unaona mpaka yako ni ujinga uko na. But kwangu yani kwangu sikaa chini sikudanganyi. Ile design ukasemaje ati mwezi mzima. Ati nimeshai kula nyama mwezi mzima. Ati kwetu tumekula nyama mwezi mzima kutoka tarehe 1 mpaka mimi kwetu je kula ati mzuri ati kila siku unakula matunda after meal unakula matunda, hiyo uongo. Mimi matunda nimeweza kula after juzi ndio nimetoka neti ati mpaka wife yangu inanionyesha after kula unaweza kula kama tunda kama ndizi, unaona? Hiyo mimi sikuwahi jua. Juu nimelelewa ghetto. Sasa nikakuwa sasa wenye wamenilea sasa tuseme kama sasa vile sasa vitu sisi tunatoshana mimi na wewe sasa hivi tunatoshana. Siku namba youth man wanakuja wa 8 wa form 4. Sasa mimi nikiwa 8 sasa nikiingia 8 wenye nilikuwa na deal nao sasa ni akina Wanogo, akina Washosho, akina Rasta, unanipata?
Yes.
Big criminal wa Kenya na design gani? Manko zangu walikuwa waizi. Ukisikia 42 40 million ilipigwa Kiambu, 96 ilipigwa airport, sijui mita ngapi, au ni manko zama hii. Na wote ni marehemu. Kwetu nikienda tutajenda naye kwetu Ocha. Ni kuonesha kaburi. Hakuna kwetu mtu alikufa kati uzuri. De moja ndio kufa tu uzuri, ukimwi. Hawa wengine ni chomwa, mob justice, risasi, alikufia Kamiti, huyu alikufia sijui wapi, unashika? Mwingine alipatikana amechomwa hata hajulikani, shoshoni anakuja kuambiwa amprove. Alikuja kumprove na kitu hatungewahi fikiria ati kwa mwili yako unaweza kuona kitu kama hiyo. Alikuja kumjua na kidole ya mguu. Kidole ya mguu. Alikuwa anajua kidole yake ya mguu iko, yani imecrack. Unaona vile mtu kucrack kucha na crack hivi. Inaguruka imecrack design inaonyesha na hiyo ndio alimjua nayo.
So alikuja kuangalia
Akakuja akamdhibitisha. Yaani kwa life yetu hiyo ni manko zangu. Manko zangu ni kwamba anko zangu ni pande ya mother. Lakini pande ya mzai hakunaga mwizi. Sasa hiyo ndio kitu mpaka mzee anashangaa. Sasa mimi nilichukua damu ya kina mother kwa kina anko, sawa?
mara. Yes.
Na anko yangu nao sasa alikuwa blanda sana juu nyakati hiyo ndio wanaingia Kenya wameanza stories za bunduki. Mimi nataka kubeba bunduki nikiwa 14 years. Na si ati yangu. Si ati ni bunduki yangu. Ni Mwas, peleka hii coach. Uniform, niko juu ya uniform, niko 37 8. Peleka coach, peleka Dandora, peleka Kayole, peleka Githurai, peleka Kahawa Sukari. Mimi niliweza kutembea Nairobi, mimi naweza kutembea Nairobi mguu.
Yeah.
Chuo zingine mpaka ushangae. Na si saa hii nimejua. Hebu imagine natoka Kiamaiko, sawa?
Yes.
Naenda hivyo mpaka Dandora, naingia Dandora, naenda Dandora phase 5 mwisho. Naingia phase 5, naingia Santon, Kasa.
Sawa, natokea Kasa Canton, Santon, naingilia Kasa Santon ndani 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 ndio Gedho. Natoka Gedho naingia Kahawa Wendani Wendani Wendani, niko Kahawa Sukari. Kahawa Sukari naingia huku huku niko Ruiru. Sasa hiyo ni kitu nimepeleka bunduki, niko juu ya bag. Nyakati hakuna nduthi.
Ukibeba bunduki huwezi panda gari.
Sasa mimi ni kiang, wataki nipande gari. Sawa?
Yes.
Mpaka ikabidi wakanibuyia BMX. Sijui kama ulipata bike za BMX.
Yes.
Mimi mtaani nilikuwa kwanza kubaiwa BMX.
Umbe sana mangol zako.
Na manko ya kupeleka hizi vi.
Oh.
Sijui kama unashika.
I get.
Asubuhi naweza kuwa nafaa niende shule 6, tulikuwa naingia shule 6:30.
Yeah.
So ukiwa late saa 1. Lakini ukuta anko yangu anaweza kuja saa 10:30 aniamushe nipeleke Burungo pango na nirudi na niingie shule. Unaona?
Yes.
Sasa hiyo life nilikuwa na kwangu kiwa smart sana juu pande ya kina Budani kienda kwa kina Budani nilikuwa nasikia akisifu sana kina pande ya kina Mother. So unajua sasa wale ni waizi.
Yes.
Uliona walikuja na gari, walikuja na Peugeot.
Also kuna do
Wako na do. So nikienda kwa kina Budani nasikia ile speech wanaongelea kuhusu wale, natamani sasa ile maisha ya kina nani?
kina madha sasa.
Ya kina Mother sasa kina uncles.
Kina buda wamesota.
Buda hawana kitu, Buda ni saa yote ni wangu. Buda brother yake mwingine ni mlevi wa kawaida. Unaona hiyo design? Sasa saa yote unasikia shosho yangu akilalamika, madha yake. Sasa nyinyi kazi ni kukunywa tu. Nyinyi kazi ni kukunywa tu. Lakini ukienda kwa kina mother, huku ni kuchinjwa tu, zinachinjwa. Sawa, watu ni kula tu starehe. Mango zangu wako juu ya Sahara, wako juu ya majins, siku hizi kwa majins juu chini, sawa? Masafko ndio wamevaa. Unaona ukiwakuta hivi unaona kweli wale ni mango zangu. Sasa nilikuwa shinda katikati ya magu za kina anko aje.
Naona hii ndio life.
Hii ndio maisha ta. Na budangu alikuwa analalamika saa yote. Mpaka naambia mkoro, hii maisha yao kijana mnaona na ndugu zako mister.
Na mwasi nikuulize time ukitransport gani ukiamshwa 4, madha na buda wanajua ama hawajui?
Wana rada. Si ni sasa nikuulize wewe, umeenda kwa sister yako.
Yes.
Ako na kijana boy boy, sasa ndio kijana mbigi. Hautamwambia tuende hivi?
Oh, sure, na maget.
Aya, ingine nakutana ni masmata, wanakuja wananichukua. Ni mwezi wa 4 shule imefungwa. Naenda kwa kwake. Sijaenda kwa kwake ati vile mtu enda kwa kwanko yake. Nimeenda kwa kwake ni transporter.
Umeenda busy.
Na uzuri yangu sana kuna furaha jua nini? Kubaiwa makladi. Mimi mpaka kwetu watu wa kwetu wanajuaje? Mwasi kutoka kitambo, yeye shemengara.
Na kupiga luku.
Ni kupiga luku jua nini? Na dina madingo. Sawa? Na madingo akienda kufanya luku hata mimi ndani ya mix. Watu wake na kubaiwa nguo ndani ya mix. Viatu zao zikiisha huko, mimi nikirefuka nipata wanaosha magari na vya. Unasikia ile kiatu nimeng'ara Christmas ndio napata kuzo na endi anaosha nayo gari. Already nguo zao ziko na viatu zao ziko. Lakini yeye mimi yenye nimeng'ara nimefunga mchezo napata kuzo kwa chini ya gari. Ni kuunda na unda dinga na anko yangu. Na saa hiyo kiatu yenye amevaa ndio nimevaa. Mimi nimefunga kila, lakini napata sasa yeye amevaa hiyo kiatu ingine. Mpaka mimi nauza anko, yani mimi yangu ananiambia ai, enda huko tafuta kiatu. Walikuja na viatu karibu box 10. Sawa? Si kubai wale bai, waliiba.
Waliiba.
Sasa mimi kazi yangu ni kujipima, hii ni left na kuta hii yote ni left, left, sina right. Naenda huku napata ni right, right, sina left. Una sasa hiyo design. Sasa ni kuanza kutafuta right number 9 na right number 8, left number 8. Unaona sasa hiyo design, yani hazifuanani. Hii ni moja namba 7, hii namba 6. Hii namba 5, namba 4. Unaona hiyo design?
Yes.
Yani maisha ikaanza kupenda kama maisha ya udingo.
Piga luku, kuishi fiti, kula poa.
Bahati mbaya, bahati mbaya ama bahati mzuri, mokoro zima. Mokoro naye amezima juu ya nini? Mokoro kwa madhangu alikuwa ni wale madha wanono. Ako na kilo 164. Daktari amwambia hata jaribu kufikisha 140. Anguka mpaka ifika 140. Unaona hiyo design? Madhangu nilikuwa napeleka Guru Nanak. Hosi. Saa zingine mpaka natumwa. Mwasi enda ukachukua zile dawa za mokoro za pressure nini. Unaona hiyo design? Sasa mokoro yangu alizimaga nikiwa 18 years, 22,000. Sasa ujio na maisha inaanzaga ngori. Na ndio kwa kwambia kuna kitu tunafaa tufunze watu. Ukilala, ukikufa, wewe jua watoto yako kuanzia saa hiyo ni waizi, ni maraya, hakuna mtoto wako anaweza kuwa mzuri. Juu ukikufa marafiki zako wanakuondokeaga. Wanaondokeaga familia yako. Kwanza wa mama. Mama, mwanamke mama. Wewe cheza na maisha. Nakwambia nikikupoint, cheza na maisha.
Naona sasa mpaka mnacheza na walami vile mnafanya, mnacheza na walami, mlami murashi amekuja huku mnafanya vile mnataka. Kufa. Kufa. Mtoto yako aende Kamiti, aende Lang'ata, abaki akiwa huku town. Maisha ni ngumu bila mzazi. Mi life yangu ilianza hapo. Na ilianza kwa design gani? Madhangu alidedi juu ya pressure ya bro yake amededi, kazini yake mwingine amededi, ni madingo kidogo kidogo, hata kabla hata hajadedi amesikia wengine wawili wamededia Mombasa. Na kwanza hata wamededi wajulikani wako wapi.
So ni kuangushwa unaangushwa.
Ni kudedi na kumango mamango, wengine walipotezwa na serikali wajulikanagi wako wapi mpaka wa leo. Madhangu sukari ilipandia hapo kade.
Kadeti.
Sasa mimi nikachukulia usukani na design gani? Kawaida wanaume ni wale wale. Mkoro wa kidedi mzee lazima atafute
Mtu mwingine.
kashungwa kakumfulia nguo, sawa? Kwa hiyo harakati ya kutafuta kashungwa, hata atafuta kashungwa leo, mkoro wako atadedi leo, ati kesho kuja na yeye hapo. Ni miaka ngapi kwanza?
Mbili.
Akitafuta mwenye ataleta wapi?
Home.
Hiyo miaka 2 akai nyumbani. Anakaa kwa uto tu side chick tu wake. Na ako na pesa saa hiyo, mzee ako na pesa, anafanya kazi kwa kampuni
Kencom.
Telecom, sawa? So pesa, ako na pesa.
Yes.
Mimi ameniachia nani? Wasichana watatu.
So ulikuwa first born.
Mimi ndio first born. Mademu ni wangapi?
Watatu.
Second born tumeachana naye mwaka. Budangu naye ako na bahati shaka. Third born tumeachana naye miaka ngapi?
Mbili.
Fourth born tumeachana naye miaka 8. So second born na third born tuko nao aje hapa? Sawa. So nikiwa 18, second born ako na mimba. Tunaelewana hiyo lugha? Ashapigwa mimba already. Haya, tukienda huyu mwingine akifika 20, huyu ako tumeachana naye miaka 3, ndio ameingia 17 pia na yako nini?
Ball.
Mnanipata? Nani wanaangalia nani?
Brao mkubwa.
Bro yangu mkubwa na mimi sasa ndio nimewaka moto sasa juu sasa vijana sasa ndio kijana mtaani sasa ndio tunaanza kujua sasa tunaweza nyongana, tunanyongana, tunaweza fanya hivi. Tumeanza kuiba Nissan. Na design gani? Tunakuta Nissan kwa stage. Makodikodi ni beba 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 beba. Dereva, leta pesa, ni jioni, so mchana mzima pesa yote uko nayo. So ni leta pesa. Hakuna kesi, hakuna M-Pesa, siku utaniambia ziko kwa M-Pesa ama M-Shwari. Pesa unaingia kwa kabuti,
Unaitoa.
kibumba ni ngiri 8 ya gari. Kwa konkodi leta. Akona ngiri 2 3, sawa, tunaenda.
So mamdunga na gun.
Bunduki
So tulia, tulia hapo. Umeanza kuingia. Hii gun umeitoa wapi? Umetoa wapi jeshi? Juu angle zako washa dedi.
gani iko hivi? Tunasikia maanko zangu wamededi.
Yes.
Kwa hiyo wakati kuna maanko adedi peke yangu, si anko yangu anadedi, wanadedi na jeshi yake. So kwa hiyo harakati kuna bro moja wa jeshi wa anko yama in, sawa, ataachiwa vitu. But yeye ni mdo, ni kama tu mimi tuko tumeachana miaka 2. Nikiwa 18 yako mbao. Sawa? So yeye hajui hata hajui wizi. Sawa? Lakini mimi vile nachangamkanga mtaani, anaona huyu jamaa ni mjanja sana. Naona anko yake ushinda na bro ya na anko ya. Sasa kuja kuniibia CD ile design ya Mwas. Mwanzo kuna vitu walituachia hapa hivi, sijui itakuwa aje. Situuze. Tuuze. Wacha ujinga. Huku sisi tunashinda tukiamka ngware shamba mgona kunyang'anya watu kimangotongo tucheza tuko na mkaga asubuhi. Tuko watu vijana kama 7 tumelala tukua veve, sawa? Inabaki ni ngware. Shamba Mugunda ndio mama shamba Mugunda wa Marikiti, mama Gikomba, sawa? Watu ya town ndio wanaenda town. Na sasa hiyo cash, hauachi cash. Cash kama ni ngiri 100 uko nayo. So lazima tungenyemelea moja mbili, either tunyonge, saa tutishie, unaona hiyo design. Sasa umepata bunduki. Kweli kuna kesi nyingine. Sasa ni kunyemelea jioni saa 1 kwa stage, gari zimebaka tao. Tunaingia kwa dinga ti sikaderi sasa hiyo ndio yako hapa, dinga zimepangana line hivi. Ni hesabu. Bunduki. Wewe dereva, wacha ujinga. Hebu leta ama nifinye. Hata mwingine akwambia ishi ya. Chukua chukua hapa. Hata rai kuingia. Sawa.
Nachukua.
Wewe unachukua ya mnaenda hiyo gari nyingine hivyo. Sasa ikafika pale tukakuwa tumesharogerwa. Makarona kuja kwa stage unajifanya kwanza akachapa best yangu mmoja kwa stage.
Raunda hapo raunda. Akaharagana. Tukatoka yellow. Tukaona ni blanda. Ikakuwa ni aje sasa? Tukakuwa tunaingia kwa Nissan, tunabeba hivyo hivyo mzima mzima. Hakuna pesa tamu kama ya wizi. Ukisikia mpaka ma politician, raia inakasirikia ma politician juu ni pesa ya wizi.
Ni tabu.
Pesa ya wizi inasaidia kama malaya. Ukishasikia mtu analalamikia serikali ati wanaiba, jua ni mtoto ya malaya. Unajuaje wanaiba? Unajua aje wanaiba? Sawa? Juu mwizi anasaidia kama mtoto ya malaya. Waizi, na ndio maana unasikia Yesu aliulizwa utakuja kama nani?
Mwizi.
Alisulubiwa kama nani?
Mwizi.
Hakuna mtu mtamu duniani kama nani? Ana sacrifice soul yake kwa watoto si wake. Yesu na mwizi hakuna tofauti. Mwizi akienda kuiba na kukufa, watu yake ama watu yake ama wa malaya zake ama wenye anapenda wakae maisha mzuri.
Nzuri.
Vile tu Yesu alifanyaga, alisulubiwa msalabani, si tukaishi maisha poa. Hivyo ndio mwizi hufanya. Mwizi akienda kuiba, haendai kufanya hesabu naenda kuiba nipate lebo yangu, nikuwe na sentence yangu. Malaya yangu akae poa, mtoto yangu akae poa, mama yangu akae poa. Unaona ile kitu mtu mwizi anafanya? Hafanyi hesabu yake ati naenda kuiba nikanunue gari yangu. Mimi naenda kuiba watoto wangu wakae mzuri. Naenda kuiba mama yangu akae mzuri.
Ama sister yangu akae poa.
Yaani hesabu yake anaifanyaga sasa ile anapeleka kwa kamiti. Sasa ile kimenuka ninajua guy, mzigo ni yangu peke yangu, hatuko wawili. Sijui kama unanielewa. So mwizi na Yesu hainaga tofauti, na ndio kuta mpaka Yesu alisamea mwizi, hakusamea huyo mwingine. Mtu alisamehewa ni mwizi. Sawa? Juu kuna kitu moja ushia na Christ. Soul, kujitolea nafsi yake. Unaona hata wanaiba serikali sasa hii. Watu wanasema wanaiba kwa serikali. Ni ujinga na kunafanya. Wangekuwa wanaiba, wana sacrifice, wanajitolea kusaidia wananchi. Hata wananchi wangekuwa wanajua wanaibiagwa. Sijui kama unashika. Sasa wanajulikana wanaibiagwa juu ya nini? Ile kitu umeiba hauwapei. Wewe unaiba ukienda.
Ukiendaga.
But ungekuwa unaiba kuwa unawarushia, hawangejua unaibiaga. Na hapo ndio politicians wetu wa Kenya wanafanyaga. Wewe umeingia politics, umeingia kwa siasa, umepewa pesa. Baada hiyo pesa umepewa, kata kidogo, ni sawa, tukatai. Hata mimi ukinipea siwezi chukua yote niwapee. Kweli mimi ni Mungu? Ni kidogo, kata kidogo yako. Ingine 3/4 pei raia. Ndio hii kidogo yako utaweza kula bila kusumbuli.
Sumbuliwa.
Sasa wewe unakutaka umeiba pesa mingi, uko wewe ni milionea peke yako kwa watu milioni 10 na wewe ni milionea. Wewe you are poor millionaire. Juu ya nini? Watu wakilia shida zao zote, hauna kitu. Lakini ungekuwa unaiba hiyo pesa mingi unaiba, 3/4 unarushia raia na njia yote ile, kama ni hosi umetengeneza, shule, rehabilitation centers, children's home, baby cares, yani kuna miradi umefanyia hii raia, wangejua unaibiaga. Unashika? Na ndio kutaka Christ alipoulizwa utakuja kama nani kwa dunia mzima, uniambia alikosa mpaka profesa. Ni juu ya nini? Alijua hakuna mtu hujitolea kama yeye, kama Dingo. Sikudanganyi. Mwizi. Si mimi nimeshakuwa mwizi. Mpaka nikiwa jela nilikuwa naiba. But imagine siibi nijifurahishe. Mimi naiba nifurahishe watu. Na kumbe watu wenye nafurahisha ndio walisulubisha Yesu. Sasa ni kuja huku raia wanitaki. Na nikiwa ndani nilikuwa natumia pesa. Lakini saa hii wanitaki jua nini?
Umesota.
Sina pesa ya wizi. Raia Kenyans, Kenyans kuna kitu moja, sijui kama ni kukopi shule. Unajua shule mtu ya maana ni number first, number last. Hao wengine si wa maana. Unaona kama huko namba 1, namba huko namba last, wewe jua shule huko wa maana. Wewe ni the same na ng'ombe ingepelekwa shule. Kuliko wangeuza ng'ombe wapeleke shule. Hivyo hivyo tu ndio wangefanya. Wangepeleka tu ng'ombe juu shule ina determine watu ngapi?
Shule. Wawili.
Number 1, hakukopi.
Namba last.
Alifanya akili yake. Number last, hakukopi. Na number last ndio wa maana kuliko number 1. Juu number last ndio ana determine average ya marks ya hiyo shule. So Kama mimi shule yetu daima, mimi hiyo kitu sikadai kusema, mimi husema kwa media. Mimi in my school 1998 I was number last in KCPE. Sawa? Out of 500 nilikuwa na max 305.
Hiyo time ilikuwa 700, I think.
500, si tuko 700.
Oh, ilikuwa 500.
Si uko 500.
Yes.
Na imagine namba kuwa na max 430 kwa shule yetu.
Yes.
Mimi niko na 310. 305. So alikuwa ameniacha na average 100. Huo number 1 ameniacha na average 100 number na mimi number na usikii niko number last watu 60.
One. Last.
Tuko watu 60, mimi ndio number last. But sasa nikuja kujua kumbe mimi ndio wa maana tulipokuja kupewa zawadi siku ya Parents Day wanaitagwa saa KCPE nyakati yetu kuitagwa, unakuta kama saa Daima nyakati hiyo ilitokea number 3 Nairobi, number 5 in Kenya. Unaona, ilikuwa Daima nyakati hiyo tulikuwa best of the best in Nairobi. So lazima mheshimiwa angekuja siku ya kupewa hizo kuambiwa ni aje wenye wamepass, imekuwa hivi, wazazi wanaambiwa hivi, kama kuna wazazi wengine wako na watoto wengine shule. Unaona hiyo design? Madhangu alishangaa, watu wameitwa number 1 wameitwa, number 2 wameitwa, number 3 wameitwa, haya stream 2 wameita hivyo, number 1, number 2, number 3, wamemaliza wamepewa zawadi. Imekuwa kuna ma best actors, dancers, umekumbuka hiyo nyakati vitu kama hizo?
Yes.
Wamepewa zawadi. Mi madhangu hata mimi tuko na madhangu hata tuna habari ati mimi mwasi naweza itwa pale mbele. Madha kazi yako ni kwambia, naona wewe kazi yako ni kuja kuangalia watu wakipewa zawadi. Uone kuwa namba moja pande ya nyumba. Unaugua uje kuwa namba, uje shinda hata mtu mmoja. Lakini sasa kitu tulishangaisha ni hii. Ndio wa kwetu nyakati hiyo aliposimama alisema, mimi nimeitwa leo hii shule nipe mtoto mmoja zawadi. Wazazi wote wakaamsha kichwa. Sawa? Na ule kijana, ule mtu anakuja kupea zawadi ni namba last wa Daima. Ndiye ametuma Daima itokee namba 3 Nairobi area. Nikaangalia Mokoro, Mokoro akaniangalia. Akashindwa, ni wewe ulikuwa namba last ama? Mpaka akaniuliza, wewe ndio ulikuwa namba last? Nikamwambia yeye. Ni Mokoro yangu ile statement nimesikia huyu inapewa pale mbele. Haamini kama mimi naweza kuwa napewa. Na unajua nini napewa? Kulipiwa shule first term na kubuy uniform ya secondary na kutafutiwa shule yenye nitaenda. Na ikakuwa juu mkoro wangu hana do, nisiende shule ya mbali. Nilitiwa Kahawa Sukari. Ni private, nikalipiwa uniform, nikabaiwa vitabu, takataka zote za kuingia shule, sawa. Number last. Sikio ndio mother aliniambia, haya, kumbe ni wa maana. Juu tulikuwa 8, mimi na sister yangu mwenye anifuata, sasa kumbe tumeachana mwaka moja. So nilipo repeat alinifikia.
Yeah.
So tuko shule moja na class moja.
Class moja. Na amekuwahi.
Na amenipiwa kwanza kwa namba 3, yeye kwanza yuko kuitwa kwa hesabu huko mbele. Lakini sasa mimi nasikia mimi yangu nimelipo, wale wamepewa vitu za ujinga ujinga. Mimi zile vitu nimepewa mpaka mkono na smile.
Anafurahia.
Ndio ametoa 5,000, akatoa cheki ya 25,000 na shopping ya kuingia shule ya vitabu na nini na uniform. Madhangu alipewa kitu kama 40K. Hiyo number last. Mama namba 1 alikuwa ananiangalia hivi anashindwa tunaweza badilishana aje? Sawa? Juu mtoto yake ameitwa Starehe Boys. Na nyakati hiyo Starehe ndio nasikia ukiingia Starehe ni pesa serious. Unaona?
Yes.
Sasa mi life yangu ilitaka kubadilika sasa vile mkuru wangu alidedi. Buda yangu akakuwa sasa haonekanagi. Mimi ndio sasa ndio nimekuwa sasa mimi kazi yangu sana ni kwa barabara kuchukua kuanza kuiba barabara.
Ameishia.
Iko tumeshanuru tumeshonaje? Hapo stage kuna 46 John Saga, Nissan za 46. Ama Mungiki wanachukua hii stage wakimbie. Tumewakimbiza na mabunduki kwanza asubuhi ngware tarehe 10 mwezi wa 10 2020, 2001. Tumewakimbiza design gani? Wameniotea, wameniokota. Wamenigonga aje? Ndio hizi madenda hapa. Serious. Mungiki imeacha niko flat foot. Mpaka gavana watu wa kijiji kwa washajua nimededi.
Like kuliendaje?
Si wametukia asubuhi, sasa tumewafukuza kama last week
Mungiki walikuwa wanakujanga ku Yes.
kuchukua finance. Sasa sisi ni kijiji yetu. Si tumeshikana wazee wa wale mabuda wenye gari wametuchanua. Vijana watusumbua, wanatoka na huku Murang'a, wengine wanatoka Kiambu, sijui wanatoka wapi. Wanakuja kudhigida watu, bado wanaibia watu hapa asubuhi, unaona? Na nyinyi mko vijana hapa, si mchukue stage. Na tuko na mabunduki nayo. Hapo hapo kwenda kuichukua. Ikakuwa ni ringi sikai kama mbaya sana juu. Mungiki unajua kitambo Mungiki kwa kuja wengi hivi. So nyakati wamekuja kama mathiri ngapi?
Tatu.
Na kila mtu akona tik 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 tik, panga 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 panga. Sasa sisi tulipochanuka hivi tukajua, oh, nyinyi mko na mapanga, ya tukimbize na mapanga. Risasi. Haukosa kufoka watu kama 15 siku hiyo.
Mungiki.
Direct injection, risasi risasi risasi. Gava kuja, ni Mungiki, ni Mungiki ameua hawa. Na hawa wenyewe ni Mungiki, lakini tunaambia Mungiki ndio ameua hii raia. Unasikia Kiswahili sema pale imegeukia, ikakuwa gava imetuambia si tuchungie hiyo stage. Sawa? Sasa pesa ya stage itoshi mwasi. Napewa so 8, dhao na so 2 kila siku. Lakini ai, kwa mwezi hakuna kitu.
Lakini by then silikuwa do mingi.
Mimi niko na family, niliachiwa. So punch kwanza ni yao. Nibaki na so 3. Mimi mtu ya veve. Mimi mtu wa ngwai. Mimi mtu ya tei. Sawa? So hiyo pesa itabidi aje. Si ushajua fine. Oh, dinga mahesabu inachukua kwa saa moja. Ndio manager wanakujaga, sijui macaretaker wa gari, sijui nini wanakuja kuchukua do. Sasa tunawataimigi. Sasa gidhaa jioni tunaweza toka Ambassador hapo Ambassador tuwaote tukuje tuokote gari kama 10. Dhao nane nane nane, hiyo dhao 10 ni gari 10 ni pesa ngapi? Hiyo ni karibu 80.
80,000.
Buko watu watatu ama wanne. Kwa hivyo kila mtu ako na mbao mbao. Monte, Achievers, Holimbao, Nyanza House, F2, Mad House, hizo ndio klabu zetu. Hizo klabu nakwambia siko naipaga. Hiyo ni mwasi. Hata mara akitaka kutaka kuingia tu vako tu ni leta wewe kuja hapa, nataka kuona mwasi ama niitie mwasi. Enda. Ukisikia tu niitie mwasi wewe enda.
Ingia.
Usijui kama unapata juu sifa yetu nayo nyakati hiyo sasa ndio inawaka juu. Ndio vijana sasa, acha vijana sema ati snatching. Sisi hata juu snatching ni nini? Sisi yetu ni tuingie kwa ma3 Metro Shuttle zikiwa mgeni mgeni Kenya. Metro Shuttle nayo. Hizi mambo shogi za kwenda Othaya sijui Mnyeri sijui wapi nayo. Akamba bus nayo. Ai. Mwasa ameweza kuwa sonko, ameweza kuwa sasa Mwasa anajulikana Kibich. Ukitaka Kayole, Githurai, ukitaka Chrome ni Mwasi, ukitaka risasi ni Mwasi. Sawa? Maisha hizi yameweza kuru. Maisha imekuwa tamu. Sasa mpaka siku hizi tunaenda tukiiba hivi, tunaenda tukiiba gari moja, tukifika na hapo tukiona ushamaliza kupiga tero, tunapiganisha gari. Inakuwa ni kama accident. Sawa? Tunakuguza tu kidogo tu. Si lazima utasimama. Ukisimama nayo tunaingia hiyo yako. Tunabeba ufungu ya hii na tunaacha tumeweka jam. Gari haina ufungu na tumefunga barabara. Tunachukua hiyo gari nyingine next, tunaenda nayo, tunasaksua, tunasaksua. Sasa unajua tunaenda wapi? Kwenye Kakamega. So hebu niambie, kutoka hapa mpaka Nakuru tumechukua gari 3. Kutoka Nakuru mpaka LD tumechukua gari 2. Kutoka LD mpaka Kisumu tumechukua, umenipata? Sasa tukifika kwenyu tuko na simu karibu 30, kila mtu 30 30 30, tuko watu kama 5. Tuko na simu karibu 150. Pesa hata tuhesabu. Pesa mzee weka kando. Wewe ushaona pale, ushaona watu wajinga, mnahesabia pesa hapa, pesa mzee mnaziacha hapo. 500 500 mzee, 200 200 mzee, 100 100 mzee, chwani chwani mzee, coins hizo tu baby. Kobole kobole zile kubukubu ni kwa baba kifote, kile kiruse. Hiyo ndio iko napendaga tu. Usiache hiyo kifote. Lakini zingine hizo zinakubeba, zinakuchokesha. Sawa? Uizi imefika hapo. Area sasa nayo malaya. Wangu hata ukuja huwezi jua manzi yangu ni nani. Hata wenyewe wajuanagi. Sawa? Juu kila mtu akiingia huku anataka tu mwasi huko. Mwasi huko. Na uwezi wa kwanza atauliza mwasi huko, umuulize wewe ni nani? Wa pili aulize mwasi huko, umuulize ni wewe ni ujinga utakuwa unafanya. Kongo kwa base hivi. Malaya nao ndiyawa. Sasa hiyo ndio mademu sasa wanachangamuka sasa, ndio wamemaliza shule, wenye wanamaliza shule wanamaliza form 4, wenye wanaacha form 2, unaonipata? Wataki kitu kingine Moas. Nyakati hiyo sisi tunasema na Kangol Stand up na waya kwa shingo. Bracelet, saa yake hiyo ni mkono. Wewe kuwa na hizo, wewe jua na mfalme hakuna tofauti. Demo kucheki umevaa kango livi najua hiyo ni dhao tatu iko kwa kichwa. Stand up kuna stand up ya 4800. Sahara ni juu kwa juu ama chini kwa chini ama ni daktan. Hiyo ndio nyakati yetu. Kaunda juu chini. Hakuna kitu kingine. Kaunda sasa unasikia ni 7800. Sahara ni 1800. Kofia ni dhao tatu. Wewe kuvaa kungua kwa umevaa 15,000. Shingo umeharibu na karibu ngiri so tatu. Wewe ukiingia kwa klabu hivi, bouncer haiwezi kuambia kitu. Lakini siku za mwizi ni Thank you.
40.
Lakini tunataka tuandamane round hii, ziongezongezwe ziwe 60.
Ziko ongeze 20.
Waongeze 20 iwe 60.
Yes.
Juu ya hawa wanasiasa. Sawa?
Yes.
Hawa wanasiasa wametuibia sasa ya kuto.
Wameiba zaidi.
Sasa tunaomba tu hiyo mjadala ipunguzwe, hiyo 60 40 iwe 20. Ipunguzwe iwe 20. Siku za mwizi iwe ni 20. Ziwache kuwa hiyo 40.
40.
40 zinaumiza watu sana juu inachukua muda mrefu sana. Juu mimi kwa kari yangu ya wizi nilianza kuiba, kuanza kuiba mtu ya kwanza kuibia nikashika pesa nikasikia ni December 1998. Kutoka siku hiyo mpaka 2005 hiyo yangu yote ni ukora.
Na hujaiba mbwa.
Sijai bambo mimi. Kwanza watu kwa mimi natumia majuju. Sawa? Na ni ujinga fulani sawa tulikuwa nao juu. Hapo home kulikuwa na Watanzania na Wakamba. Sawa? Na Watanzania ni wale wa kujifanya viwete tau. Unaona kujifanya vipofu tau. But watu wengi wanasema wanatumia mpaka majuju. Sasa wamekomboa hapo karibu home. So watu wengi walikuwa wanajua Mwasi lazima wao watizidi wamemuonesha kitu ama waka.
Aka.
Lakini mimi yangu sikudanganyi. Yangu ni ndege ya ala. Mimi hata story ati Wakamba na kuwa na kamote, mimi hata sijui ilikuwaga. Mimi ndio kujua hizo vitu nikiwa ndani. Nasikia watu wakiniambia, hey, mimi Mwasi kwetu ukienda naye kwetu unaweza shangaa, brother yangu disappear. Unamwambia acha kunipima. Anakuambia sitamuona hapa, atakuja hapa. Na si ujinga. Anamuita na nakama. Una vile kwa mimi mtu mbili hapa ina wewe. Unaita bro yako anakuja na kaa hapa. Tukiongelea aya umekaa aya umetoka. Sawa? Ni kitu iko mpaka ndani sasa mpaka jela, ukienda jela ulize story ya jela ya Talia. Mtu akudisappear na kuaga. Yeye udisappear. Wa? Tuko na kaka hivi Saturday tukiwa ndani naambia ai leo ni siku ya veve bwana. Unataka aje? Ai enda kije. Unajua sisi tuko wapi? Kodiaga.
Kisumu.
Kisumu. Hebu imagine aenda kijana tuletea veve, njugu, kila kitu. Tunaambia pitia hapo Uncle Sam's Githurai. Tukuje na chipo na kuku. Ai. Na imagine hakuna pale ananunua. Hakuna kitu ananunua. Yeye anakuja na paka hapa, anaweza kuja paka hizi vitu zote uoni. Anaingia ndani ya neti na askari ya muoni. Anakuja na vitu mpaka kwa sel. Siku ya kwanza tulistuka, ushashtuka, roho ishaipiga paka unashikilia hivi. Mtu ameenda na ujue ameenda aje na amerudi tena umemwona ndio na mko na yeye hapa. Sawa? Sasa kabla umuelewe akueleweshe ndio umuelewe. Ai. Ilikuwa ni blanda sana. Sawa?
Na mbona huyu msee asifanyie hivyo apotee atoke jela aende?
Alitumwa na Angwana juu watu kama sisi hatuamini vitu kama hizo. Juu tuko namuuliza sasa wewe unafanya nini huko? Ananiambia ai, kweli mimi niko jela. Si mimi nikuja kumuonesha vitu kama hizi. Mimi jioni lazima nikalale home. Na si utani. Saa 3 ameenda. 5 asubuhi ndio anakuja, ako mlevi, ananuka chang'aa, ananuka busa, ananuka pombe. Na ako maji. Ametukujia na kuku, samaki, nini, na ni zote fresh, ni moto, si ati kuna kitu ati mirara. Siku ya kwanza tulikataa kukula. Jamaa mwenye aleta kula after kufanya samaki hivi akasikia aya imepoa. Akaona hiki kitu ni kitu genuine bwana. Sawa? Ni vitu ziko. Sasa watu wa mtaani kitambo walikuwa wanajua Mwas wanatumiaga majuju juu mimi sijaishikwa. Sawa? Na sijaishikwa tile kushikwa nimeshaishikwa lakini kupelekwa ndani, unaona? Mimi niko nashika mpaka naipa na kwa landi. Unaona ukikujia Githare.
Yes.
Ukikujia Githare ndani ndio utokea Muthaiga hapa kwa hii flyover Muthaiga utokea kwa chuo. Wajua sasa kitambo ilikuwa ni makudu kudu barabara ilikuwa smart.
Sasa hiyo karao, harakati ya karao mwenye atatia anashughulikia. Unajua kitambo ilikuwa ni karao anashuka kwa dinga amekimbilia mtu. Kuja ndani ya gari. Unaona hiyo design? Una hivyo ameruka hivyo na wewe. Ingine tunaruka baka kwa gari ikienda kwa barabara unaharagana. Joint huku. Hizi.
Yeah.
Hizi ni hizi. Hizi ni lami ya kuruka kwa dinga. Sawa? Hii nayo ni ngori, hii nilishikwa nayo hii. Nini kuvunjika nilivunjikaga. Si ati ni utani. Sawa?
Yes.
Na hakuna maisha tamu kama ya mwizi. Mwizi anakaa kama swara. Unaona swara? Swara inaumaga. Mwizi hakuna siku unaweza kula hivi. Atukule hivi. Hai, hakuna. Saa yote ya mwizi ni unauma, unaangalia. Unauma hata umezagi. Juu ya nini? Ni saa yote unaweza shikwa.
Unaweza shikwa.
Sasa siku hiyo 40 ilipofika, ndugu yangu, wewe
So before 40 days ifike, umepiga piga wizi kadhaa hapa. Wizi gani na stand out ile ulienda maybe ukapiga do mob ama ukaenda kaumana mkafata Akamba basi.
Akamba bus. Akamba bus. Tulichukulia Kericho. Tukarudi nayo mpaka huko. Hiyo hapo tulitoka dola ya wa 14,000, ilikuwa 14,000 US dollar.
14,000 USD.
US dollar.
Yeah.
Na siku hiyo ilikuwa kitu 70 bob. $1. Sawa? Haya. Kashi nyingine ya Kenya ilikuwa kitu ngiriso 9. Sawa?
Yes.
Haya, afu kulikuwa kashi za Uganda, kuna kashi za Tanzania, kuna kashi za Rwanda.
Akamba basi kuna watu.
Si unajua kama basi inatoka kutoka Mombasa inaenda mpaka Burundi.
Okay. Nimekuelewa sasa.
Umenielewa sasa?
Nimekuelewa.
Haya, kuna ingine inatoka kama basi kutoka Mombasa inaenda mpaka Egypt.
Egypt, yes.
Kuna ingine inatoka mpaka Egypt mpaka South Africa. Lazima ipite wapi?
Kenya.
Sasa tukuwa na za Uganda ndio ilikuwa poa na TZ. Juu hiza South Africa ni once kwa wiki, inapita mara moja kwa wiki.
Kwa wiki.
Kwa wiki. Haya, kama ni za Tanzania ni once kwa wiki.
Kwa wiki.
Kwa wiki. But unakuta sasa kuna sasa za border, Busia border. Unaona hizo Kamba bus. Inaenda mwaga hapo, kuna Kamba bus nyingine inamchukua hapo inampeleka wapi? Sasa Kamba bus iko inachukua mzigo. The most of time ungeipata na ma foreigners. Wa Uganda, wa Tanzania, wa Hindi, wa Arabu. Mkenya ni mmoja mo.
Moja.
Sasa Akamba basi ndio nisikia pesa tamu. Hiyo ni 2001.
2001.
Ndio tuhesabu, nikahesabu milioni na. Mimi ni kijana mdogo, kwanza nikapigwa ngiriso 4.
Yeah.
Ndugu yangu nyakati Mwasa amepigwa ngiriso 4. Nyakati hiyo mimi ni kama vile Ruto alisikia alipopewa kiti. Sawa?
Yes.
Ingine kuna pewa ngiri mbao, 30, 20, hiyo ni ya kwenda kupepea. Sasa nimepewa 400. Ai, kweli 400 kuna pale tunaiweka ati chini ya kitanda. Inashinda kinena na chrome. Mimi niko naingia kwa hoteli kwanza nawekelea pesa juu ya meza tukule. Ushinge kwa hoteli upata mtu amewekelea bumba ya pesa hivi. Na hakuna, sina wasiwasi ya niko on. Hii pesa naitoa juu ya nini? Ina nikisiwezi kaa chini hivi. Juu ni bundle bundle za 100 100, unaona bundle bundle ya 100. So uko umeweka hapa hivi kaa chini na kupea stress. So inabidi uitoe uwekelee juu ya meza.
Unaweka juu ya meza.
Haufuniki. Ni mnamanga mko best yako wawili watatu hapo mnamanga mkijienjoy. Hata kila mtu ako na doo yake. Waiter anakuja anamwambia, niaje waiter, come, hebu niletee, uko na maziwa? Sina maziwa. Hebu chukua thao hapo niletee maziwa. Si ati unampea thao. Anaenda akirudi anakurudishia thao ingine, kumbe alitoa thao zikaona zilikuwa ngapi?
Mbili.
Kufika kwa duka ndio anachanua, unashua hii pesa yako ni fake. Iko na vichwa mara mbili. Iko na kichwa pande na kichwa pande hii. Akichikia na lakini ni mpya. Ndio na ibidi aifanya fanya hivi kidogo na anaitoanisha.
Zimeshikana hadi
Zimeshikana hivi mpaka ukienda kupelekea mtu wa duka, si unajua lazima aiguze guze hivi, anashindwa hii pesa iko na kichwa mbili.
hii ni gani?
Unaona sasa hiyo design inabidi, hii pesa yako ni fake. Ati hapana, si fake bwana, hiyo pesa ni mpya. Sasa ile kutoanisha hivi nakuta waiter naye nani mzuri sana anakurudishia. Ati haya, hii pesa yako imeshikana. Wewe hebu shika change. Ametuletea masoda tatu.
Anatuletea labda anatoa kitu wanchwani. Sawa? So anakuletea 18 sijui 18. Unamwambia ni nini? Unamwambia hapana, anakuambia hapana, hii ilikuwa imeshikana. Unamwambia sasa kata ya chakula. Tena sana atakuhesabu sasa, unamwambia hapana. Si umerudisha 1800, hiyo ni yako. Huyo msichana akuona kwa hoteli, umeingia kwa hoteli, alikuwa anaserve mtu anataka kumserve.
Anakuja.
Faster. Yaani nyakati hiyo nilijua pesa. Yaani pesa nilikuwa najua pesa ni kama Mungu. Sasa najua pesa ni shetani. Lakini siku hiyo nilikuwa najua pesa ni Mungu. Juu ile maisha nilikuwa nakaa sasa, eh? Ai. Mwasi kila pahali ni mwasi, kila pahali ni mwasi. Bunduki sana kuna kununua mpya. Hauendi kuomba, hauendi kushikana ile mmeshikania mkuu mtu mbili. Unaona chukua yako mzi brown, siku hiyo kutoka 35,000 na dimanga za 10,000. So ni 40, ni 45.
Dimanga moja.
Nyakati dimanga moja kutoka so sita.
So sita.
So unanunua dimanga kama za so. Hiyo ukinunua dimanga so hiyo ni ngiri 60.
So umejipanga.
Sasa hiyo ngiri 60 ni unajua sasa unaona kuja mabest wako wakuja kuuza dimanga dhao.
Also una make profit.
Dimanga dhao. Juu unajua siwezi tumia hizi dimanga zote. Sawa? Na mabest wangu wengi watakuja kuniambia niaje? Dimanga. Nataka dimanga 45, nataka dimanga 9, nataka dimanga that is special, nataka dimanga ya AK, nataka dimanga. Yaani lazima mtu angekuja kuambia. Juu mimi nakumbuka kwanza 2000 nyakati ya Kibaki kuja kuchaguliwa. Nyakati ya Kibaki kuja kuchaguliwa. Pesa yenye niliandika na risasi. Mpaka nilikuwa juza naenda kuiba.
So ni kuuza tu marisasi.
Ai. Kama mtu akuja ananiambiaje, na tunataka dimanga, tuko na AK 4. Ni ya 30. Hiyo ni dimanga 120. Dimanga moja ni dhao. Hiyo ni 120,000. Kwenye nenda kubai juu ni muri yangu na ashanizoea. Mimi hata zingine nakuwa ni kama namuomba. Hebu nipe dimanga za nini, nipe dimanga 10 za kitu fulani. Ah, nipe tu juu anajua ni taru.
Utarudi.
So nikienda hapo namwambia nataka dimanga 100 za AK. Ananiambia pesa, nampiga ngiri 60. Niko na ngiri 40 juu. Hebu niambie kwa wiki tafutia watu wanne, 5. Najipata haya. Kibaki akifanya kampeni, mi yangu nafanya kampeni ya risasi. Niko na pesa kama studio, nifikisha nusu mita na hiyo. Najipata niko na nusu mita na ni pesa ya risasi ya kuiba. Ni kuuza risasi.
Kuuza risasi.
Na si mimi nauza, mimi ni broker tu. Nikuja kwako, ni aje nataka dimanga ngapi? Fulani fulani, leta do. Si mimi najua ni so sita.
Yes.
Wewe nakwambia ni dhao. Haya, kuna mwingine kuna aniuzia na so nne, mwaso ya so nne. Mwingine akuta ametutuma Isiolo tumeweka tumemletea. Tumekuja nazo mpaka huku. Tumezisia kwa mbuzi. Mbuzi imechinjwa, mbuzi imechinjwa. Mbuzi na haru inawekwa marisasi zaidi ya ngiri risasi karibu ya ngiri so. Mpaka mbuzi inasimama. Iko na uzito sasa ya hiyo miguu. Iko na uzito ya kuisimamisha. Unajua ikiwa ina kitu haiwezi simama. Sijui kama unaelewa kinakwambia. Ikiwa iko empty haiwezi simama. Lakini ikilodiwa mzuri, ukisimamisha inasimama. Juu hiyo ndio inataka inasimame juu ya kwa traffic watai kuona mbuzi imelala. Wataka kichungulia hivi ndani wanakuta
Oh, so hizi ni mbuzi mmeenda kubuy.
sio shughuli imefanyika huko. Mbuzi ni wewe, ni mwankozi yako yule tambuzi Kiamaiko.
Yes.
Umetumwa marisasi. Mwasi nataka marisasi fulani, mrefu anataka marisasi. Huwezi enda peke yako. So itabidi ushikane watatu wanne tu.
Mwande.
Tukifika huko kazini yako ashakutengenezea mbuzi tatu zimepigwa marisasi ndani.
Oh, zimeuliwa, zimetolewa matumbo. Zimekuwa
Inakata tu hapa. Rrr. Matumbo inang'olewa, zinasindiliwa ndani. Alafu inarudi inashonwa. Unajua mbuzi inashonwa na nini?
shona nini?
Inashonwa na nini mbuzi hapa?
Sijui.
Hiyo ushono na ngozi yake. Ngozi inakatwa tena kaslim. Sijui kama unashika. Inashonwa. Sawa? Inashonwa. Alafu sasa zinakuja zinasimamishwa kwa ukuta ya gari. Alafu sasa kuna mbuzi zingine ziko live sasa Zimesindiliwa. Sasa ile iwezi anguka. Sawa? Alafu sasa kwa hiyo lori haikosagi tu kuna tunaona kwa lori tuchuma tumechomelewa hivi kando. Sasa ukachuma ndio kanafungilia kwa mguu hii na ile mguu ya mbele. Sasa hata gari ikipiga kona haiwezi fanya nini? Haiwezi anguka juu kwa blanda ya mbuzi kwa traffic ni achungulia na imelala.
Hizi yangu.
Hata kujua kwa nini ile mbuzi imelala. Imebeba nini? Kwa nini imekufa? Kama imekufa itupe nje. Unaona sasa hiyo design, na hizo mbuzi ndio zimebeba nini?
Mali.
Sasa unapata huyo mtu tukimletea hizo mali, unapata mimi nikipata mstiri hata niuzia kama watu wengine. Sijui kama unashika. Hata ni ananiambia niaje mwazo umefika lazima aje? Ai, so ine leta. Si unajua nyinyi ndio kuchukua huko. Na huku nimekukonyora dhao. Unanishika? Sasa ikafika pahali mpaka mimi mwenyewe napeana mpaka bunduki yangu ende kazi. Niko pesa, mimi sasa niko Achievers, niko Tao Monte. Natoka klabu Monte, naenda nini, naenda Hilton, navaa juu chini jeans ama kaunda na Sahara, hizo na pechoko zile niko nimevaa na rudi klabu. Niko na malaya hapo wa West, Lang'ata au mimi. Sasa mimi unajua machali wa ghetto kuna kitu tunakuwa nayo. Machali wa ghetto wenye wanajitambua wadili na mademu wa ghetto. Wote kama mademu wa babini. Unaona? Nao mademu wa ghetto wenye hujitambua wadili na machali wa ghetto. Wodi na mapankwa ubabini. Sawa?
Yeah.
Ndio kutaka kuna ngoma inasemaga rude boys always want to get good girls and good girls always want to get rude boys.
Rude boys.
Umenishika? Sasa hiyo ndio maisha mimi nimeishi sasa. Mademu wenye kwa dinao wengi mpaka mimi mademu wangu wa kwanza kupiga ball wenye mezelewa ni watu wa mababi. Na mimi ni mgeto.
Ghetto.
Sasa ikuje kuharibika sasa ni Christmas, imefika nyakati ya Christmas sasa. Sasa Christmas iko sasa ni kuharibika sasa juu majamaa wetu nao wamezimu aje. Kumangwa, kumadwa.
Yes.
203 kwanza watu walikufaga, 204 watu wakadedi mpaka tukashangaa ala. Tulikuwa vijana karibu so tatu, tumebaki karibu vijana wanchwani, wanchwani wameondokea. Wakijana wakienda hivi wamebaki, wakienda hivi wamebaki. Hatujajua Kibaki amekuja na strategy nyingine. Kibaki alikuja akaandika vijana kazi na wakaingia kitu undercover. Sawa, hakuna kuvaa uniform, ni juu ya ma stand up, ma bling. Sawa? Kijana mko naye kwa rotejo, unafikiri ni mwenzako lakini ni karau. Unasababu vile watakuja kutumaliza. Sasa kabla tukuja kujanjaruka, already nusu imeenda.
Imeenda.
Sasa kujanjaruka sasa ni kuondokea sasa area, kuendaga nje nje, kuendaga nje nje. Sawa? Mimi ngori yangu hii ngori, unaelewa Valentine? Wacha sasa nikupe kitu fani. Valentine ya 2005 ndio ilianza shida, ndio mpaka leo suna leo napewa tu statement. Si yuko ati nijibambe, na faidi kuona jibamba sasa ni Valentine. Sasa niko story ya kupewa tu statement. Ilianza 2005. Valentine yangu ya kwanza kuharibikaga ilianza kwa 2005.